Ya bana, mambo vipi? Leo tuko katika studio za Side Mtu Hatari. Maana tushazoeaga kusikia tu vile vidude dude vyake vile vikitrendi mtandaoni kwa Side Mtu Hatari. Leo tumedondoka ndani ya studio yake. Tutapata machache kutoka kwa Side Mtu Hatari. Bwana Side, mambo vipi?
Shwana kwaje mzee?
Fresh.
Niambie.
Harakati zinasemaje?
Mungu anabariki sana.
Maisha yanasemaje mwaka 2020?
Damu maisha ya 2020 hivyo hivyo tunasonga, si unajua? Matatizo mengi, shida nyingi, njaa nyingi, lakini Mungu anabariki.
Okay. Naona studio imedamshi, imekuwa konki.
Kawaida tu, ndio muziki wetu wa Singeli. Alafu unajua watu wanasema muziki wa Singeli ulipi, lakini uongo.
Au si?
Mimi sina kazi nyingine. Siwezi kubeba chuma mimi. Mimi kazi yangu ndio hii.
Naona vitu vimedamshi.
Vitu vimedamshi babu. Hivyo hivyo.
Nimekugharimu muda gani kutengeneza studio namna hii?
Sikufichi mzee baba, mimi tangu mwaka jana natengeneza studio tu. Na hiyo yote inatokana kwa mazingira yetu sisi maskini. Hatupatagi hela kwa pamoja. Kwa hiyo tunachokipata iko iko, unafanya maisha, unafanya muziki, nini kila kitu, si unajua?
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta mwaka unaenda hujamaliza tu. Wewe watu wanamaliza hujamaliza, lakini hiyo yote ni changamoto tu ya maisha. Unajua hizi ni kazi kama kazi zingine.
Yeah. Hongera sana.
Asante mzee baba.
Na ushafikiria labda kuwa na record label hivi nini ya kusimamia wasanii?
Sitaki hata kusikia. Sitaki kwa sasa hivi kwa sababu wasanii hawanaga shukrani kwanza.
Kwa
Wasanii? Hawanaga shukrani. Msanii anawezekana akawa anarekodi kwako bure, kila kitu unamfanyia bure. Lakini wewe ukataka akuuzie. Yaani akaja mfano siku anakuambia bwana Side, nauza jinsi yangu hii inakutosha kama mpango hiyo 15,000 nini. Mimi nikamwambia na 14,000. Naomba 14,000 atakwambia mimi siuzi bwana. Sasa hiyo wewe unamrekodia bure, yani wewe umekosa buku tu kwenye jinsi yake hauzi.
yani anataka chake kiwe chake.
Chake chake chako kiwe chako. Alafu akavae, alafu akuletee tena akwambie Side nipe ile hela. Yaani kashavaa huko, si upumbavu.
Kwa hiyo Side, kwa sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi kwako hapa unamfanyaga, yani unafanyaga shilingi ngapi?
Ananifuata mtu inbox, tutajua tunafanyaje. Hivyo yani.
Yaani una bei maalum kwamba studio kufanya kurekodi ngoma 200,000, 300,000 au una bei?
Nataka nikimtaja mtu mimi 300,000, 200,000 bado sijajenga, kwa sababu inawezekana kuna watu wengine hawana uwezo huo. Kwa hiyo itanibidi bada brother, hata unajua watu si binadamu hatufanani. Nataka nipigie simu tu brother Side, brother Side, na ngoma yangu bwana, nataka nisaidie na shilingi 1,000. Unajua? Nitamwangalia yule mtu na kushakuwa anataka msaada kama inapaswa inabidi asaidiwe.
Na ushawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa labda hivi?
Nimeshafanya, zipo.
Wasanii wakubwa
Wapo, zipo na ngoma zipo.
kama kina nani, labda msanii gani labda kaja kufanya kazi?
Kuna ngoma ya Amini huyu alofanya nini mtu wake na Lina huyu. Ipo, kuna ngoma Msaga Sumu, kuna ngoma kibao, kuna kina Mejo alishafanyaga, kina Mudi, nani watu kibao yani.
Nani kina Meja Kunta nini?
Watu kibao, Meja Kunta.
Kunta naye naona sasa hivi yuko moto Meja Kunta, kumbe naye alitokea hapa kwa Side Mtu Hatari.
Harakati za muziki ndo zinapoanziaga Temeke hapa. Yaani Temeke msanii yoyote yule akiwa anakaa Temeke lazima tunakutana, tutafanya tu kazi kwa sababu Temeke kama Temeke yote inajua Side Mtu Hatari ni nani.
Na wakija kufanya kazi na wanalipa hela tu kama wasanii wengine au wadogo wadogo, au wanakuja kufanya kazi kwa sababu ya ustaa wao, nao wanachukulia wanafanya kazi kiustaa.
Yaani asikuogope mtu hata mara moja. Yaani underground na star. Underground anatakiwa athaminiwe pia kwa sababu ndo anaweza akafanya kila kitu kwa ajili yako. Unamwambia fanya hichi akafanya kwa sababu si anatafuta. Mtu akiwa star, star tu babu, anaweza akamkatalia kwa rekodi akaenda kwa mwingine, maisha yakasonga. Ila ndio hivyo tu mzee mwenzangu. Naweza nikasema kwamba wasanii wakubwa wanalipa vizuri pia, lakini sio kivyo sana. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu naambiwa ushukuru kile unachokipata, ukikosa tatizo. Ila unachokipata utaridhika nacho, maisha yanaenda.
Yeah. Na iligharimu kiasi gani kutengeneza studio kama hivi kwa konki hivi?
M3.
No, mtatu.
Tatu mzee.
Bwana, hiyo bei ya kikolola sinapata mimi kikolola hiki kidogo dogo cha kutembelea mtatu.
Unapata mwanangu mwenyewe roho inaniuma, natamani kama nivunje sijui nimuuzie mtu niendeshe gari. Sasa lakini mafuta ataeka nani?
Sasa lakini kama Amini umesema ufanya kazi na Amini. Sasa Amini kweli akija kurekodi hapa sinaweza kukuachia hata 500 hivi.
Kawaida tu anaacha, lakini sasa majukumu mzee, huwezi kuwa hela yote ukaweka studio, utakula nini? Na watoto wengine
Sasa umefanya kazi na Amini, Msagasumu, si ndio? Umesema Msagasumu kafanya kazi. Wote hao sasa hela si muda mchache tu hiyo mtatu isharudi.
hamna, huwezi kuwaza tu kununua gari, sitalala wapi? Sina, na huwezi jua tena kama najenga nafanyaje hivyo. Kwa sasa siwezi kutengeneza nyumba kwa 500,000 mzee, au kununua gari kwa 500,000. Lazima nijichange change. Alafu mwisho wa siku kama mlivyoona studio imekuwa kubwa, ndio mtapokuja kuona pia na maendeleo yangu yanavyozidi kuwa makubwa hivyo yani.
Ndio, unaambia nini labda wasanii wadogo wadogo nao wanataka kuja kufanya kazi kwako?
Kikubwa mimi naweza nikasema wananiogopa. Sasa mimi naomba waondoe shaka. Bei zangu nafuu kawaida tu. Wapunguze pressure.
Au sio?
Wana pressure sana. Afu kwa mfano juzi kati nimepita sehemu nimekutana na mshikaji naye anaimba. Ambia brother Side, kuna mtu anataka nije kufanya naye kazi kwako au sawa. Ila ameshtuka sana. Sasa ngama ameshtuka nini? Anaogopa. Nikamwambia apunguze mawenge, aje ofisini tuongee biashara.
Anajua labda unarekodi milioni, au sio? Kama producer wengine, nasikia ma producer wengine kufanya kazi huko kwenye 500,000, 6, 7 nini.
Ile ipo ipo.
Kuna mziki wa singeli watu wanarekodi hivyo.
Unakimbiwa mara moja.
Kwa nini wakimbia wakati ni kazi?
Hii ni mziki wa kiuni, afu mziki huu yani sio niseme mziki wa kiuni. Zamani ulikuwa wa kiuni, ila sasa hivi kidogo ni biashara. Au niseme sasa hivi ni biashara kwa sababu hapo nyuma mimi nisharekodi mziki huu 2000, mimi nisharekodi
2000 hii buku buku mbili.
buku buku mbili, mimi natoka sehemu bana Side leo kurekodi, mimi naenda kuacha kazi zangu nakuja kurekodi ngoma kwa elfu hizi mbili. Kwa leo hii mpaka nilipofikia hapa mziki wangu, kitu cha kushukuru sana Mungu.
Side. Ni producer gani unamkubali zaidi yani? Yaani ile kusema ni producer huyu kazi zake akifanya yani ile zinakuwa konki, yani producer gani?
Wasingeli huyo.
Ya Wasingeli.
Kwa sasa hivi nsiongope bwana. Mimi tangu afe marehemu Moma au na producer D, kwa sasa hivi kidogo naona bado hakuja kuwa na challenge ile ya sana. Kawaida wote
Kwa sasa hivi hamna producer wa Singeli.
wapo, lakini kawaida. Yaani kuna zile ladha ambazo masikioni mwetu shazoea kuzisikia. Au kama mimi nikisema nikisikia ladha hii papo naona anatisha huyu. Naona kawaida tu sasa hivi.
Vipi kuhusu labda producer yule Bani Music?
Bani mwanangu sana huyo.
Ndio Bani. Bani mwanao alafu
Bani nikwambie, Bani so mtu sana wa huku. Bani ni mambo yake
lakini si producer wa Singeli yule Bani.
usimuingize sana huku. Yaani producer wote anafanya muziki wote. Ila muziki wake sana alobebea ni huko ma flavor huko. Huko kiingia huko sababu hata kwenye muziki wetu huu wa Singeli Bani unaenda kufanya vocal kwake fresh, hana tatizo, maisha yanasonga.
Lakini nimeona kuna kazi alifanya ya Meja Kunta ile Mamu.
Mamu kafanya. Kuna ngoma mpya Meja ametoa Wanga.
Wanga nafu zimeenda zile hadi wapi Marekani nini huko tunasikia wanga wabaya.
Sio poa mzee.
Wanga sijui kina nani.
Ujue hizi muziki biashara mzee, nikasema mara kwanza muziki biashara. Walichukulia poa mara kwanza, walichukulia hapa, sasa hivi wanachukulia hapa big deal. Rayvanny na Singeli, Harmonize na Singeli, Diamond kaimba ile na jamaa sio nani kama Singeli nao hivyo.
Ndio nimesikia jana nayo Rayvanny katoa Misibuza.
Yeah. Amini pia naye na Singeli nakuja coming soon.
Kwa katika ngoma hizo wewe ngoma gani pale unaona wewe ningetia mkono wangu hapa kitu kingekuwa ile zaidi ya vile?
Siwezi kuongopa bwana. Ngoma zote hizo zilizotoka hapo, ngoma mimi kila ngoma zote ngoma nzuri mzee, sikufichi. Lakini hakuna ngoma inaweza au hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaisha bila kasoro.
Basi.
Hakuna kitu hicho, lakini ngoma nzuri.
Ni kitu gani wewe upendi labda kwa wasanii wanaokuja hapa studio kwako?
Mimi msanii hakuna kitu ambacho mimi kwa wasanii nakasirika sana siku zote. Msanii kitu hana, alafu ana act anaacha. Iko kitu ambacho
Upendi kabisa mtu kusema mimi nina nyumba Masaki, labda mimi nakaa wapi, nakaa Ununio,
Hamna mtu kama anakaa sehemu fulani anabidi aseme ukweli. Kama mtu akae sehemu fulani aseme tu mimi sikai hivyo. Kama anakaa mtu fresh haina
Na una kitu gani cha kuongezea labda kwa wanaokutazama sasa hivi?
Yaani kwa wanitazama mimi naomba sana kwa sasa hivi kwamba wasikate tamaa. Kama mashabiki wasikate tamaa kwa wasanii wao. Sisi maproducer pia, maproducer wenzangu mnaniangalia. Hizi ni kazi kama kazi zingine. Sawa eh? Tusikate tamaa, tukaze msuli. Hakuna mtu anayejua kesho yake. Uta leo hivi unafanya masiara unafeli. Sawa? Huu mziki tu kama mziki mwingine, tukaze msuli wazee baba.
Na wakitaka kukupata labda kwenye mitandao ya kijamii Side Mtu Hatari wanakupataje?
Facebook natumia Side Mtu Hatari, Instagram natumia Side Mtu Hatari Fans au Side Mtu Hatari pia. Nini wapi WhatsApp kwa namba zangu za simu 0713 86 37 47.
Okay. Tulikuwa na Side Mtu Hatari.